Haya, ndugu wetu, wadada, Waislamu wote ambao wamefika hapa, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni sana, nina furaha tele kuona vile mmefika kwa kiasi kwa hafla yetu ya leo ya iftar. Hii iftar tunafanya kila mwaka, tunakuja kukaa pamoja na Waislamu, sio tu wa Nairobi hapa, lakini wengine wametoka pembe zingine za nchi, tuwe pamoja siku moja. Iko dada yangu pale Hamida Kibwana ambaye ndio ni katibu wangu, kila mara kwa mara yeye ndio anaandaa, mimi namwambia yeye fanya haraka, yeye ndio anafanya kila kitu. Kwa hiyo nataka nitoe shukrani sana kwa Hamida. Kwa hivyo mimi nina furaha. Iftar ni kitu muhimu sana. Sasa manake sasa tuko katika mwezi takatifu ya Ramadhan. Na hii ni moja ya pembe tano za dini ya Kiislamu. Kwa wale ambao sio Waislamu ambao wako hapa, Islamu iko na pembe tano za Uislamu. Moja ni sasa hii ya kufunga, lakini wa kwanza naitwa kumcha Mungu, ndio ya kwanza. Pili ni kutoa zaka, kusaidia maskini. Tatu ni kufunga. Nne ni ile ya swala, kusali na kusali mara tano, swala ya alfajir, swala ya dhuhur, alasir, magharib, isha. Alafu ya tano ni ya kufunga Ramadhan. Yani sorry, ya tano ni ya hija. Moja katika maisha yako mpaka uende kwa hija kule Maka. Hiyo ndio pembe ya tano ya Islamu. Yule ambaye najua ni kabisa. Lakini mimi nimesoma ni Qurani kabisa. Kutoka Alif Lam Mim hadi Al-Baqara. Naelewa kabisa. Wale kafiri wengine hawaelewi. Takbir! Takbir! Tumesana Waislamu. Nimeambiwa hapa wenzangu wengine wamepika hapa Rosemary Odinga. Rosie yuko hapa? Hiyo mtoto wangu. Naona huyo Rosie. Alafu tuko na Raila Junior. Ako wapi? Raila Junior yuko wapi? Alafu kuna Pauline Odinga. Kwa pale, unaona Pauline? Na kuna Kevin Odinga. Ya yuko kule nyuma, hao ni watu yangu. Mimi nawafundisha Uislamu hao wote. Waislamu ni watu waaminifu, tena ni watu wajasiri, na mkikubaliana nao mnaenda kwa vita, hawarudi nyuma tena. Kuna wakati ile ingine nawaambia watu hapa, simba hapa ilikuwa simba ambayo ilikuwa yako na meno na makucha, ambayo ilikuwa akifanya ngwe ndani, ngwe ndani.
Tukawa na hao jamaa wakawa na kaanza anzisha chama ilikuwa inaitwa IPK, Islamic Party of Kenya. Jamaa wakakataa kusajili chama hiyo, na hiyo ni ya kidini, huwezi kusajili chama kama hicho. Lakini ukiwauliza ya kwamba kule Ujerumani kuna chama tawala inaitwa Christian Democratic Union, kuna ubaya gani kama Waislamu wameanzisha chama hapa inaitwa Islamic Party of Kenya? Lakini wanakataa. Alafu kuna vilikuwa vifungu vingi ambavyo walikuwa wameweka, sisi tukasema zitolewe. Sasa tulikuwa tunatoka na Waislamu wetu. Huyu mnaona Marminyi yuko hapa eh? Karibu sana Profesa Rashid Mzee. Tulikuwa pale na Sheikh Balala, ile Sheikh Balala ingine, tukasema tunaenda, tunaenda, na tukasema takbir, takbir. Sasa tunaenda hata kama nini, tunaenda tu. Watu walikuwa napigwa, wengine wanapigwa risasi, tear gas na kadhalika, lakini tukaenda namna hiyo. Walipokataa kusajili IPK, tukasema IPK sasa inaungana na Ford Kenya, tukapatia tikiti ya kusimama ya Ford Kenya na wakawashinda. Profesa Rashid Mzee akashinda Kisauni, Mwinyi akashinda kule Changamwe, akanyang'anywa tu, lakini alishinda. Alikuwa Mvita Katili Mvita, lakini nini hata alikuwa Mavumo, alikuwa Likoni, ndio wakati huo. Kwa hivyo tumetoka mbali na Waislamu Kenya mzima. Hapa kwetu hapa tulikuwa na Waislamu kule kwangu hapo Kibera, tulikuwa kule, tunawajua watu Waislamu wa Kibera kama wako hapo wasimame. Umeona hapo upande ile, hao ni watu yangu kina Jamaldini wako pale. Tumetembea kabisa na hao watu wengi Waislamu wa Kibera, nimesikana wao na mimi nimehakikisha kwamba wamepata haki yao kule Kibera. Maana wamekuwa wakidhulumiwa sana, wamekuwa ni kudhulumiwa sana wale Waislamu wa Kibera. Kama wewe unataka kupata kitambulisho, nataka utafute ya baba yako na ya babu yako, ndio wewe uweze kusajilishwa kama Mkenya. Ni baguzi mbaya sana, na tukapigana mpaka yao yote tukayatoa, hata haki yao ya kumiliki.
Sasa hiyo ni swala ya magharibi. Hiyo sasa ni Isha. Isha sasa. Sasa wale wakafiri sasa mmesikia. Sasa lakini mimi nina furaha kwa sababu hii imefika nimekaa hapa. Kenya imetoka mbali. Tulisema pale tulikuwa kwa wakati ile, na kutoka pale tumekuwa na majaribio mengi zaidi katika taifa letu. Lakini kila mara mimi husema Kenya ni muhimu kuliko mtu binafsi. Mpaka tutetee Kenya. Kule tumetoka ni mbali. Watu walikuwa wanashikwa, wanawekwa ndani bila kupelekwa hata mahakamani. Wengine walikuwa wanapelekwa kule katika Nyayo House, wanazingizwa kule kwa maji, wanapigwa mawiki kama wako huko ndani. Yale yote sisi tulimaliza. Sasa wakati hii mtu akishikwa mpaka apelekwe mahakamani ndani ya masaa 48, 24. Kwa hivyo tumechukua hatua, tumeenda, lakini demokrasia sio kama ile inaitwa kahawa, ile instant coffee ambayo unapika na unakunywa saa hiyo. Demokrasia ni process. Two step forward, one step backward, we are still advancing. Pale tuko sio pale tulikuwa miaka zile zingine, lakini sio pale tunataka kukua. Tunataka Kenya iendelee mbele zaidi. Kuna mambo mengi ambayo imebaki ambayo inataka yafanyike. Najua mambo tumekuwa naye pande hata kufanya uchaguzi tuko na shida. Hatujafika kile kiwango ambayo unafanya uchaguzi ile ambayo inaitwa free and fair. Lakini wakati itafika. Kwa hivyo mpaka sisi zote tu sacrifice. Tumefika pale tuko hapa, sio mahali ambayo tungependa tuwe hapa, lakini nchi mpaka iendelee mbele. Ni sababu saa ingine tunaweza kusema tushikiliane hapa na pale, tuvuke hapa tuende pale ingine. Tuna hakika ya kwamba tutafika pale tunataka kwenda. Ni sababu mimi naambia watu wetu tusimame pamoja, tukae pamoja. Hatua ambayo tumechukua tunayajua. Kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuingie pande hii nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au. Leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Tunajua pale tunataka kwenda. Naambia watu wetu wasimame imara. Nina hakika tutafika. Nina hakika tutafika. Lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego. Mtego. Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na siokuwemo. Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika. Sisi tutaenda pamoja. Ama sivyo? Ama sivyo? Kwa mimi nataka nyinyi nyote sasa tuwe na sherehe mzuri, tuendelee hii sherehe yetu hii iendelee kabisa, ifanikishe, na mambo hii ya Ramadhani vile vile iende vizuri, ikwishe. Sasa jamaa amenikumbusha hapa, huyo jamaa mnajua Abdulsalam, huyo ni mmoja wa officials yetu ya ODM, na anatoka kule kaskazini wa Kenya. Kule kuna Waislamu wengi zaidi.
Unajua kule mara mingi tunakuwa na ukame mbaya zaidi, mifugo zinakufa na kadhalika. Na wakati wa mvua ikija, vile vile kunakuwa na mafuriko, vile vile kunaleta hasara kubwa zaidi. Lakini tumewasaidia na hao watu huku. Tumekuwa na mpango ya kupeleka kule vituo ya kuchinja ng'ombe kule juu na kufanya processing na kuweza kusafirisha kuenda ng'ambo bila kuleta hapo Nairobi. Hiyo mpango tulikuwa naye. Vile vile tulisema tunataka kujenga mabwawa kule ya kuvuna maji wakati ambayo mvua inanyesha mingi, navuna hizo maji. Alafu wakati ya ukame tunakuwa na maji ya kutosha ya kusaidia watu pande hili lingine. Kuna mambo mengi huko, kulikuwa na mambo hii ya nini, vitambulisho, ID cards. Nisikia watu juzi wanasema ati Bwana Ruto amefanya makosa kusema watu wapewe ID cards. Watu wawe screened na wapewe nini? ID cards. Wale watu ni watu wa Kenya. Lakini kama wewe unaangalia Mkenya unasema huyu sio Mkenya kamili asipate ID card, hiyo ni ubaguzi. Vile walikuwa nafanya hapa kwa wazee wetu hapo wa Nubi hapa Kibra. Na mimi nikasema wapewe ID card maana wao ni Wakenya kama Wakenya wengine. Mambo ya barabara, mimi ndio nilianza mpango ya kutengeneza barabara katika eneo hizo. Na mabarabara zitazidi kujengwa eneo hizo, kama hii ya kutoka Isiolo kupitia Modogashe yalipoingia Wajir iende mpaka huko Mandera. Si barabara yangu hiyo? Silikuwa ni yangu hiyo. Ingine kutoka Wajir mpaka Moyale. Saa yote ilikuwa ni barabara yangu. Na kutoka Garissa mpaka Nuno mpaka Modogashe. Tumetoka mbali na eneo hilo. Watu wametoka mbali kule. Zamani ilikuwa ni sio Kenya. Kwanza enzi ya mzungu ilikuwa inaitwa NFD. Baadaye serikali ya Uhuru vile vile ikaweza kuunda Special Operation Zone mpaka wakati hii. Lakini sasa mambo yanabadilika, yatazidi kubadilika. Na wao mpaka sasa wajichukue kama ni Wakenya kama Wakenya wengine. Nataka Kenya iwe kitu kimoja. Siasa ya ubaguzi ya ukabila mpaka tumalize katika taifa letu. Nataka kila Mkenya atambuliwe kama Mkenya. Usiseme huyu ni Mkisii, huyu ni Mkamba, huyu ni Mdigo, huyu ni Mjang'o, huyu ni Msomali na kadhalika. Msomali ni Mkenya, Mjaluo ni Mkenya, Mkikuyu ni Mkenya na Mkalenjin ni Mkenya. Sawa sawa. Hiyo ndio Kenya sisi tunataka kujenga, ili Kenya iimarike, itoke kwa hali ya ufukara ifike kwa hali ya utajiri. Sitaki kusema maneno mengi siku ya leo, nasema Ramadhan Karim. Karibuni sana. Takbir! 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 Asante sana.